إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Naam, hadithi ya 18.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الحديث الثامن عشر. عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما.
Naam, naam, naam. Soma hadithi.
عن أبي ذر جندب ابن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن.
Naam. Naam. Naam.
رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. الشرح: قوله صلى الله عليه وسلم اتق الله، أي اتخذ وقاية من عذاب الله جل وعلا، وذلك بفعل أوامره واجتناب نواهيه. حيثما كنت، حيث ظرف مكان، أي في أي مكان كنت، سواء في العلانية أو في السر، وسواء في البيت أو في السوق، وسواء عندك أناس أو ليس عندك أناس. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. أتبع فعل أمر، والسيئة مفعول أول، والحسنة مفعول ثاني.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Naam, darsa iliyopita tulizungumzia hadithi ya namba 17 katika Sharh 40 Nawawi. Kwa wale walioko wale ambao ni wapya, ni kwamba tuko kwenye Masjid Jami jijini Bujumbura, Burundi, kwenye darasa la kila Alhamis baada salatul maghrib hata al-isha, ambayo tunaongelea sharh ya 40 Nawawi tukutumia kitabu ambacho mnakiona kwenye skrini zenu, kiko online, wale walioko kwenye mtandao wa Zoom. Hii ni hadithi nambari 18, kwa hivyo kuna hadithi nambari 1 mpaka 17 zilizotangulia. Darasa iliyopita tuliongelea taban tuko kwenye kitabu cha Sharh 40 Nawawi li Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Ni kitabu mukhtasar kidogo ambacho tulikichagua kuweza kutumia. Tukimaliza tutaanza na Umdatul Ahkam katika hadithi ya fiqh, yani ahadith al-ahkam.
Tulianzia hichi kitabu kwa sababu kilikuwa ni chepesi kwa wanafunzi wengi hapa walioko, maustadhi walioko msikitini ambao wanakifuata, lakini kwa wale wanaofuata online kitabu chote kinapatikana online. Kwa hivyo haitakuwa shida tukihamia kwenye Umdatul Ahkam. Darasa iliyotangulia tulizungumzia hadithi ya nambari 17, tukafika kwenye sharh hadith tukamaliza maana alhadith, tukaingia kwenye mayusafadu min alhadith. Mayusafadu min alhadith tulikuwa tumefikia kipengele ambacho nahisi ni cha 8, lakini nikakuta ni kwamba ni kipengele kinaongelea masail khilafia kharij an masail alhadith, ni masail khilafia nyingi sana na huenda zingeleta maswali mengi sana na hazina munasaba kwenye darsa yetu. Na baadhi ya wanafunzi waliniomba kwamba inapokuwa shuruh mufassala au mutawwal tuwe tunaziruka kwa ajili ya kunusuru wakati. Leo tunasoma hadithi ya nambari 18 ambayo ni hadithi ya Abi Dharr Jundub bin Junada. Huyu ni sahaba mmoja anaitwa Abi Dharr, maarufu sana, mmoja katika masahaba wenye zuhudi sana katika dini, wenye historia kubwa sana katika dini. Lakini jina lake Abi Dharr kawaida alikuwa anaitwa Jundub ibn Junada, ndio ilikuwa jina lake, pamoja na sahaba mwingine ambaye ni sahaba mkubwa pia katika dini, Muadh bin Jabal. Watu wengi huwa hawajui maana ya Muadh na jina la kunya ya Muadh bin Jabal. Jina lake lilikuwa ni kubwa kwamba linajitosheleza, lakini kawaida kunia yake inaitwa Abi Abdurrahman. Alikuwa anaitwa Abu Abdurrahman. Kwa Kiswahili tunaweza kusema ni Abu Abdurrahman, na Kiarabu ni hivyo hivyo. Huyu ndiye Muadh bin Jabal, faqihul umma, faqihi wa umma wetu, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanya kuwa balozi wa kwanza ila al-Yaman. Alikuwa faqihun, muhaddithun, mufassirun, alimun, muftiyun, kila kitu, hadith wala haraj. Alikuwa ni sahaba ambaye amekusanya elimu nyingi pana kubwa sana katika dini. Anasema qal, huyu sahaba, yani kuna masahaba an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qal, yani hao masahaba wawili Abu Dharr al-Ghiffar na Abi Abdurrahman ambaye ni Muadh bin Jabal, wote walipokea hadithi sawa sawa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye inasema kwamba ittaqillah haythuma kunt wa atbi' sayyi'atan hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Ni hadithi ndogo sana kwenye maana, kwenye herufu zake, lakini pana sana kwenye maana yake. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wa masahaba, tabani hadithi rawahi Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Mpokezi wa kwanza Imamu Tirmidhi alisema ni hadithun hasan, na hadithun hasan tulishazungumzia maana yake na katika musulul hadith. Tukienda kusherehesha ya hasan hatutofanya mada yetu, na ndio maana mwanzo tulikuwa tunasoma hadithi moja darasa zaidi ya 2, 3, 4, kwa sababu tulikuwa tunaingia kwenye masail ya ilmu diraya au ilmu mustalah au ilmu ulum alhadith. Naam. Kwa hivyo ittaqillah haithma kunt. Qala Sheikh ibn Muhammad bin Salih al-Uthaymeen sharhi yake anasema qawluhu ay qawlu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ya tulikuwa tunazungumzia kwenye nusakh, baadhi ya nusakh maana yake baadhi ya kopi, maana walionukuru hadithi ya Imam Tirmidhi walinukuru kwa kopi tofauti. Kopi moja waliishia kusema kwamba Ibn Tirmidhi, na hii ni sahih ya Tirmidhi, anasema hadithun hasan, hasan sahih au hadithin mara nyingi napenda kutumia hadithun hasan au hasan sahih. Ni sahih alijulikana kwayo sana, wanazuoni wengi walikuwa wanatumia hadithun sahihun na hadithun hasanun na hadithun dhaif au hadithun mawdu. Ibn Tirmidhi, yani rawahu Tirmidhi, Imamu Ibn Tirmidhi alikuwa anapenda kutumia istilaha ya hasan na hasan sahih. Kwa hivyo yeye kwake alikuwa anatofautisha hadithi ambayo ni hasan na hadithi ambayo ni hasan sahih. Taban hasan sahih ni aula, ni daraja alia min hasan. Kwa hivyo anakuwa ameipokea kwenye njia nyingi, njia ya sahih na njia ya hasan, anazikombine, anaita hasan sahih. Akiwa alipokea kwa njia ya hasan anaishia kwenye hasan. Qala Sheikh Asharih Ibn Uthaymin rahimahullah, qawluhu sallallahu alayhi wasallam ittaqillah ay ittakhidhu wiqaya min adhabillah, jitahidi utie kinga baina yako na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika bifi'li awamirihi wa ijtinabi nawahihi. Na vipi utamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kujiepusha na yale aliyoyakataza Subhanahu wa Ta'ala na kufuata yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haithuma kunt ay dharfu makan ay makani kunta sawaan fil alaniya au fi sirri, yani popote akapokuwa jitahidi kumwokopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwe sehemu huko peke yako hakuna watu wanakuona, au uwe kwenye hadhara ya watu, au ukiwa peke yako, uko safarini, ugenini, watu hawakujui, au uko mjini, uko kijijini, popote akapokuwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusia akisema kwamba ittaqillah, muokope Allah, chunga amri za Mwenyezi Mungu. Kama ni kuswali swali, kama ni kuacha dhambi acha, usitegemee wala usichunguze kwamba hapa ni mporomoko, hapa ni kutereza, watu hawanijue. Kwa hivyo unafanya ibada za kuokopa watu. Haithuma kunta, yani popote kapokuwa, sawaan fil baiti au fi suq, uwe nyumbani kwako au uwe sokoni, sawaun inda unnasin au laisa inda unnas, indaka unnas, uwe na watu pembeni yako au watu wawe hawakuone. Wa atbi' sayi'atan hasana tamhuha, na ujitahidi utakapokuwa unafanya mambo mabaya katika dini yako ukitereza. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim. Yani mtu mwema ni mtu hata akitereza ntagumayo, yani habaki huko huko kwenye kutereza kwake, bali anajitahidi, anaweza kusimama haraka, anaweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala haraka. Sio kwamba ukitereza ubaki moja kwa moja, bwana mbaya mbaya, nilishaanguka, nimeshaanguka, mimi nabaki huko huko. Hapana, haipendezi. Usibaki moja kwa moja. Kama umeanguka, jitahidi kuweza kusimama tena, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mwema na akitenda mabaya lazima jitahidi kutenda mema katika dini. Maf'ulu al-awwal hasana wa maf'ulu bihi thani, wal hasana maf'ulu bihi thani. As-sayyi'a maf'ulu bihi al-awwal, wa atbi'u sayyi'atan hasana tamhuha, ay tamhuha jawabu al-amr, wa hadha juzimat lianna jawabu al-amr yakun majzuman daiman. Katika lugha ya Kiarabu taban kuna baadhi ya mambo tunazungumzia hapa kwa maamumu wa kawaida hawaelewe, lakini kwa wasomi wa lugha mashekhe mnaelewa maana ya hizi istilahati lughawia. Huwa tunafanya i'rab, grameri ya Kiarabu ili kuelewa hadithi. Hii hadithi kawaida ilikuwa kwenye lugha ya kawaida ilikuwa wa atbi'u sayi'atan hasana tamhuha, yani pawe wau tamhuha, lakini tamhuha yani ilikuwa majzum. Kwa sababu gani? Sheikh anasema juzmat lianna jawabu al-amri yakun majzuman. Katika lugha ya Kiarabu ikiwa jawabu ya amri inakuwa majzuman, walau lam takun majzuman laqila tamhuha, kama ingekuwa majzuman ingekuwa marfu', kwa hivyo ingekuwa tamhuha. Au ni kwa wale wanafunzi wa lugha ya Kiarabu.
تمحوها جواب الأمر، ولهذا جزمت لأن جواب الأمر يكون مجزوما، ولو لم تكن مجزومة لقيل تمحوها. والمعنى إذا فعلت سيئة فأتبعها بحسنة، فهذه الحسنة تمحو السيئة. واختلف العلماء رحمهم الله هل المراد بالحسنة التي تتبع السيئة هي التوبة، فكأنه قال إذا أسأت فتب، أو المراد
Walmaana idha fa'alta sayyi'a fa'atbi'ha bihasana fahadhihi hasana tamhu asayyi'a. Yani unapofanya mabaya, yani usiwe mtu wa mwenye kutenda maovu tu. Ukitenda maovu kimbilia ima toba, kimbilia kutenda na mema ya kubalanse yale maovu yako, kwa sababu aya inasema wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia mzani wa ukweli wa haki siku ya Kiyama. Huyo ni mzani wa kupima mabaya ya mtu, wa kupima na mema ya mtu. Ukiweza kuwa na mema peke yake jitahidi, lakini mtu mwenye mema peke yake ni malaika, binadamu hayupo. Lakini sasa kwa kuwa uko binadamu, wal insanu minan nisyan, asili ya binadamu ni katika, kuna mengine hatutayafanya kwa kusahau, sio kwa makusudi. Unapokuwa umeyafanya kwa makusudi, toba, fanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeyafanya bila kusudi, pia fanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa اختلف العلماء رحمهم الله هل المراد بالحسنة التي تتبع السيئة هي التوبة. Wanazuoni wametofautiana. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba wa atbi'u sayyi'atan hasana tamihuha, alimaanisha kwamba tamihuha maana yake kwamba lazima utakapomaliza kufanya madhambi lazima utubu, au ni matendo yoyote kuyatenda yanaweza yakavuta mabaya. Maana yake umeiba mchana ukaswali usiku, je, hii swala itavuta wizi wako? Kuvuta haivute, dhambi inabaki pale, lakini inapunguza ghadhabu ya Allah na huendi kabalanse mwanzani wako siku ya Kiyama. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, wale ambao kitabu chao, yani mzani upande wa mema yao utakuwa na nguvu na uzito kushinda mabaya, fahuwa fi 'ishatin radiya, watakuwa katika starehe ya kudumu siku ya Kiyama. Wa amma man khaffat mawazinuhu, na wale ambao mzani wao wa mema utakuwa chini, fa ummuhu hawiya, makazi yao mama yao atakuwa ni jahannam wal iyadh billah. Kwa hivyo kuna wanada almawazin alqista, yani siku ya Kiyama patakuwa mzani wa ukweli, hauibiwe, hauchongwe, haupigwe mguu, haufanye nini. Unajua uhuni wa mzani ni mwingi, lakini ule ulitwa mzani wa uadilifu wa haki liyaum alqiyama. Fala tudhlamu nafsu shay'a, hakuna nafsi ambayo itadhulumiwa. Yani fa in kana mithqala dharratin, yani utaiona ikiwa hata mithqala dharra ya mema yako utaiona, sayia utaona. Kwa hivyo ni katika uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wanazuoni wakatofautiana, fakaannahu qala idha asata fatub au almuradi alumum. Je, Mtume alitaka kusema kwamba ukikosea tenda na mema, au ni en general, maana yake ni kwa ujumla. Asawabu thani anna alhasana tamihu sayyi'a, ukweli ni kwamba mema ya mtu yanavuta mabaya, yani yanapunguza mabaya ya mtu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illam takun tauba, hata kama ukutubu. Mfano mtu akiwa alifanya mabaya katika maisha yake, umri wake akafanya mema, kwanza ile mema ndio toba. Mtu muovu hawezi kufanya mema kawaida, anaweza kuyafanya baada ya kuwa ana uchamungu, ana elimu, ana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha dalili hadha qawlu ta'ala, Sheikh anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema aqimi salata tarafai nahar, simamisha swala mida ya mchana. Ndo aya ya kishia hii wanashikiliaga sana. Wa zulfan min al-layl, na sehemu au kipande cha usiku ambayo ni swala ya jioni. Kisha innal hasanatu yudhhibuna as-sayyi'at, anasema kwa hakika mema yanavuta au yanaondoa mabaya. Dhalika dhikra lidhakirin. Katika vitu ambavyo sikupenda kwa hichi kitabu ni kusomaga na kuandika aya kipande. Huu unatukumbusha Sheikh wetu. Ni makosa aya kusoma kipande, hasa inapokuwa kwenye munasaba wa maana. Kama kuna tofauti ya munasaba wa maana hapo inaeleweka, lakini kama hakuna tofauti, kama dhalika dhikra lidhakirin ni tatimma au takmila liaya fi nafsi siyaq, yani ni kipande cha kuja kujazia aya kwenye maana sahihi.
Na ndio maana utakusikia watu wanakomba kipindi cha aya alhadith, alaya. Ile ni ujanja ujanja katika ilmu. Kama umesoma hadithi isome yote, kama umesoma aya isome yote. Labda kama ni aya ambayo kipande kinazungumzia mada kadhaa na mwisho unazungumzia mada tofauti, lakini kama ni aya inaenda kwenye mrorongo ule ule, maana ile ile, tafsiri ile ile, haina maana ya kuviachanisha au kutoa kipande. Ni surati Hud aya 114. Walama sala nabii sallallahu alaihi wasallam rajul waqala innahu asaba min imra'atin ma yusibu rajul min imra'atihi illa zina. Kuna bwana moja alikuja kujitaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na dhambi aliyoifanya. Maana yake alifanya dhambi ya karesi na mwanamke ambaye sio mke wake. Yaani hapa tulioko watu wengi akisikia karesi kwa watu wanasema kwa Mtume tunashangaa, eh? Tunaona mbona hii ndogo tu kama kawaida, sababu watu wengine tunafanya makubwa zaidi ya hayo. Allah tunusuru. Masahaba hata karesi ilikuwa ni dhambi kwao. Anasema nimefanya kila kitu ambacho mke na mume wanafanya kinyume na zina. Alimwambia yani nimefanya kila kitu lakini sikufikia nini? Azina. Na jicho linazini kwa kutizama, mkono unazini kwa kushika, viungo vya mwili vinaweza vikazini. Fayusaddiqu lifaraj au yukadhibu. Lakini tupu ya binadamu ndo inathibitisha au inakadhibisha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asili aliharamisha zina kwa njia zote. Asili Mwenyezi Mungu alianza kuharamisha kukurubia zina kabla hata ya zina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala taqrabu zina, usisogelee uzinifu. Kusogelea uzinifu ni zile picha na message za WhatsApp, ni zile audio tunazozituma za kutongoza na kudrage, ni yale maneno tunayoyasema, ni zile barua tunazoandika, ni ule uongo tunaopiga, ni yale maporojo tunayosema. Ile ndio takruba, ndio makraba, yani ndio kukaribia zina. Ni ile kushika, ni ile kubusu, ni ile kushikana. Ile ndio Allah subhanahu wa ta'ala alitoa aya ndani ya Qur'an, anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwa sababu zina ni uchafu na ni njia mbaya, njia mbovu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala tukataza kukurubia. Kwa hivyo tumuogope Mwenyezi Mungu, wale ambao sio kukurubia tunazama ndani. Yaani mtu anazama wote kabisa, yaani anajisifu tu kama kawaida. Alafu hii mizinifu inakuaga inajifanyaga kama vile yenyewe ni mijaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mizinifu inapendaga kuzungumza wazinifu wenzao sana. Yaani akikuona tu hata umepita na mtu, lenyewe linafanya ligara masaa 5, kumbe lenyewe ndio kazi, ni kocha. Mimi sijuage hii mitarikutari kuswala mingi, mizinifu mizinifu, mibangi bangi, milevi milevi mingi ndio inajifanyaga ni majaji kwa watu. Tazani wama ursinu alaihim hafidhin, hawakutumwa kuwa wachungaji wa watu, lakini wenyewe wanajifanya kama ni wachungaji. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Lakini hawa walevi wanajifanyaga kama nafasi ya Mwenyezi Mungu, utadhani ndio wenyewe inna alaina hisabahum. Ukute watu ambao hawana dini, hawana msimamo ya dini, wahuni, watu wa magenge, watu wa vikao vikao hivi vya migahawa, malikasusi, alikasusa, mujarab, ndo majaji. Utadhani kule ni mahakamani, haswa dhidi ya mashekh, haswa dhidi ya wamama wavaa jilbabu, wavaa niqab, haswa dhidi ya maustadh, dhidi ya maimamu. Utajihisi kwamba yani dini ni ya kwao, wanamuingiza motoni wamtakaye, wamtoa motoni wamtakaye, wao pepo ni ya kwao, na hawa wote wamepotea, wakati wao wana dhambi. Anaweza kukuvaa akakutangazia ufiski, akakuchafua jina lako kwa hoja umekurubia zina. Kwa maana kukurubia zina, amekuona na mwanamke labda amesimama naye, kumbe lenyewe linazitoka kuzini, wewe hata lina janaba kwenye kikao huko huko, kwenye kikao cha tangawizi, kahawa, huko huko kwenye mikaa, lina janaba, halijakuoga, halijaoga kabisa, lakini linavaa mtu ambaye limemuona labda anapita barabarani. Hii ni jambo mbaya sana, lazima Waislamu wajitahadhari kwalo. Kwa hivyo huyu bwana alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema mimi nimefanya kila kitu na mke ambaye sio mke wangu, na tumefanya kila kitu zaidi ya kuwa hatukuzini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wa kana qad salla ma'ahu al-fajr, huyo bwana alikuwa ameswali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada salati al-fajr, au labda ilikuwa ni baada ya swala. Kwenye hii hadithi haimaanishi kwamba ilikuwa ni baada ya swala hiyo hiyo au baadaye.
Lakini anasema unajua salati alfajiri na alasri ni athqalu sala ala salat ala almunafiqin, ni swala mbili nzito kwa wanafiki. Kwa hivyo Mtume akajua kwamba huyu kama hata alifanya, kama ameweza kuswali salati alfajiri ambayo ni nzito kwa wanafiki, huyu sio munafiki, ni binadamu yambaye mwili, ana mwili, ana hisia kwenye mwili, labda zimemshinda, lakini sio mtu mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah, faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam asalaita ma'ana salata alfajr, akamwambia je, uliwahi kudiriki salati alfajiri msikitini na sisi leo Waislamu pamoja na wewe? Ule sahaba akasema qala na'am, faqala fatala alai, ule sahaba akasema qala na'am, fatala alaihi alaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea aya, yani akampa fatwa. Mtume anaposoma aya au hadith inakuwa ni fatwa. Na shekhe, tahadhari, ukiuliza neno, kuna watu wengine unaweza kumuuliza neno anasoma aya kiutani. Hamna, hakuna aya kimtani. Muislamu akikuuliza neno la kidini, una elimu zaidi yake. Ukisoma aya na hadithi ni fatwa, utaulizwa nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hujui maana, kama hujui tafsiri yake, kama hujui hukumu yake, usiisome. Na ukiisoma uisome kwa kumaanisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazina mzaa. Kwa hivyo innal hasanati yudhhibuna sayiat, innal hasanati yudhhibuna sayiat dhalika dhikra lidhakirin. Anasema kwa hakika ni kama vile anamwambia ewe sahaba, usiwe na wasiwasi kwa kile ulichokifanya, ni kwamba innal hasanati yudhhibuna sayiat, mema yako ya salati alfajiri yameondoa yale uliyoyafanya swala kabla ya swala ya alfajiri, yani ile dhambi yako uliyoifanya ya kufanya kila kitu ambacho mke na mume wanakifanya zaidi ya zina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe kwa hilo. Kwa hivyo wa hadha yadullu ala anna alhasana tamhu sayyi'a wa in lam takun hiya tauba, ukifanya mema yanavuta mabaya japo sio toba. Naam.
وأتبع السيئة الحسنة تمحوها، فبين النتيجة وهي أنها تمحوها. وخالق الناس بخلق حسن، أي عامل الناس بخلق حسن. والخلق هو الصفة الباطنة في الإنسان، والخلق هو الصفة الظاهرة، والمعنى عامل الناس بالأخلاق الحسنة بالقول وبالفعل. فما هو الخلق الحسن؟ قال بعضهم: الخلق الحسن كف الأذى وبذل الندى والصبر على الأذى، أي على أذى الغير، والوجه الطلق. بذل الندى أي العطاء، الصبر على الأذى لأن الإنسان لا يخلو من أذية
Adhiyat an-nas, adhiyat min an-nas ya.
من الناس. الوجه الطلق طلاقة الوجه.
Naam. Kwa hivyo waatbi'u sayi'ata alhasana, fabayana an-natija wa hiya annaha tamihuha. Ukifanya mema baada ya mabaya, yale mema yako yanavuta mabaya yako. Yani kama unajua kuna dhambi uliifanya, badiru bitauba wa badiru biamali saliha. Ukijua kwamba kuna jambo umetereza katika hukumu za Allah, umekaa bila kuswali, kuna dhambi yoyote umeifanya, umesengenya watu, umesemea watu uongo, umedhuru, umedhulumu, haukutoa zaka, haukutoa zakatul fitr au zakatul mal, au umeteta watu mwezi wa Ramadhani saumu yako, jitahidi ufuturishe watu jioni, jitahidi ufanye toba, jitahidi ufanye kisimamo, jitahidi uende hija, jitahidi uende umra, jitahidi ufanye mema, jitahidi saidia mayatima, jitahidi toa sadaka msikitini. Yani usibaki kwenye mabaya, jitahidi uyashindikize na mema. Tamhuha, yale mema yako yatakuja kuvuta nini? Yale mabaya. Wa khaliqu nnasa bikhulqin hasana, ay amilu nnas bikhulqin hasan. Jitahidi kuishi na watu kwa wema. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yule anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya kiyama aseme khairi au akae kimya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anasema kwamba almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu bora ni yule Waislamu wamesalimika kwa maudhi yao kwa mikono yao yake au kwa ulimi wake.
Yani Muislamu bora ni yule asodhuru, asoudhi Waislamu wenzake kwa kutumia mkono au kwa kutumia man salima. Waislamu wanasalimika na maudhi yake, almuslimun min lisanihi wa yadihi. Yani Muislamu bora, wewe ukijua kwamba kwenye upo kuna Waislamu wanapigika, wanateseka, wananungunika, wanapata shida, ima kupitia ulimi wako mchafu na wachafua au nawafanyia unyama au nawachonganishia, au kupitia tabia zingine, mkono wako unawapiga, unawafunga, unawatesa bila sababu, ujue kwamba wewe hauko Muislamu bora. Muislamu bora huwa man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, yani min adha lisanihi wa yadi, yani watu wasalimike na maudhi ya mdomo wako na maudhi ya matendo yako.
نعم.
Naam.
وضابط ذلك ما ذكره الله جل وعلا في قوله: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، أي خذ ما عفا وسهل من الناس، ولا ترد من الناس أن يأتوك على ما تحب، لأن هذا أمر مستحيل، لكن خذ ما تيسر وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وهل الخلق الحسن جبلي أو يحصل بالكسب؟ الجواب: بعضه جبلي وبعضه يحصل بالكسب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لأشج عبد قيس إن فيك لخلقين يحبهما الله، الحلم والأناة.
Wal anat wal inat.
والأناة.
Wal anat. Naam.
قال: يا رسول الله، أخلقين تخلقت بهما أم جبلني الله عليهما؟
Jabalani Allahu, unafikia wapi?
قال: يا رسول الله،
Jabalani Allahu,
جبلني الله عليهما،
jabalani Allahu alayhima,
جبلني الله عليهما. قال: بل جبلك الله عليهما.
bal jabbalaka Allah.
قال:
Fama huwa khuluqul hasan? Yani anasema wal khuluqu huwa sifatu albatina fil insan. Khuluq ni sifa iliyoko ndani ya binadamu. Wa khalq huwa asifatun dhahira. Khuluq ni maumbile, kisha wa khalqun ni tabia. Kwa hivyo khuluq, maumbile, utu wa mtu, utu wa mtu ni maumbile Allah subhanahu wa ta'ala na muumba nao, lakini tabia na hicho ni kitu kiko ndani ya binadamu, hatuwezi kukiona. Lakini khalq, akhlaq, yani akhlaq za binadamu, akhlaq za mtu, tabia za mtu ni kitu ambaye anaweza kukitengeneza, ni vile ambavyo tunaviona katika tasarufati zake, katika matendo yake. Unaweza ukawa na tabia nzuri au mbaya. Unaweza ukawa ulikuwa na tabia nzuri, kadiri unavyokwenda mwenendo wako kwa kupeleka kwenye tabia mbaya, au ukawa na tabia mbaya, kadiri unavyopambana na kukaribia Allah na kukaa na wacha Mungu na kuishi vizuri na kufata darsa, ukajitahidi ukabadili tabia zako zikatoka kuwa mbaya zikawa nzuri. Kwa hivyo anasema wal khuluqu huwa sifatu albatina fil insan. Khuluq, maumbile ya tabia mbaya au nzuri, ni kitu ambacho binadamu anaumbwa nacho, kiko ndani, hatukione. Ama khalq, maumbile, yani tabia zako ni kitu ambacho tunakiona. Wa huwa sifatun dhahira, ni sifa ambazo zinaonekana. Wal maana amil nas bil akhlaq al hasana bil qawl wa bil fi'l. Maana ya hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jitahidi kuishi na watu kwa wema katika maneno yako na katika matendo yako. Na ndio maana tukasema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Na Muislamu mmoja mzuri pia, mtu anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala aseme maneno mazuri au aseme aache kusema. Mtume akasema kwamba katika imatatul adha ani tariq ni katika sadaqa, yani kutoa maudhi kikaya barabarani, mwiba barabarani, unapata sadaqa kwa sababu umefanya jambo. Jitahidi kuishi na watu kwa wema, kwa tabia nzuri. Fama huwa khulqul hasan? Sheikh anasema khulqul hasan, qala ba'dhum al-khulqul hasan kafl adha, kuacha maudhi kwa watu. Tabia nzuri ni kuacha maudhi kwa watu. Wa badhru nada, na kuwa mwema mtu, al-ata, mwema wa kutoa.
Yani mtu wa kujitolea sana katika jamii, katika mambo lakini ya khairi. Wasabul ala aladha, na kuvumilia kunako maudhi ya watu. Almuslim alladhi yukhalitu nnasa wa yasbiru ala adhahum khairun min almuslim alladhi la yukhalitu nnasa wala yasbiru ala adhaahum ala adhaihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba almuslimu, muislamu, alladhi yukhalitu nnasa, ambaye anajitahidi kuchanganyika na kushirikiana ndugu zake Waislamu japo wana maudhi kwake, khairun min almuslim alladhi la yukhalitu nnas, ni bora kuliko wayasbiru ala adhaihim, kisha kavumilia maudhi yao. Khairun, ni bora, min almuslim, kuliko ule muislamu alladhi la yukhalitu nnasa, hataki kukusanyika na watu, wayasbiru ala wala yasbiru ala adhaihim, na hawezi kusubiri maudhi yao. Ndiyo ukiona kwamba yamezidi, kimbia, jitenge kidogo, nenda mbali. Lakini uwezi ukaishi katika jamii kwa kutegemea kwamba watu wote watakuwa perfect kwako, kwa sababu hata wewe mwenyewe hauko perfect kwao. Usitaki watu wawe 100% wakati wewe hauko 100%. Usitaki watu wawe na tabia 100% nzuri wakati wewe mwenyewe una upungufu. Kadiri wanavyovumilia upungufu wako, ndivyo kadiri na wewe unapaswa kuvumilia upungufu wao. Kwa hivyo wa qala ba'dhum al-khuluqu al-hasan kafu al-adha, kujiepusha na yani kukinga maudhi Waislamu wenzako, wa badhlu nada, na kuwa mwepesi wa kujitolea, al-ata, yani kutoa sana na kujitolea sana, yani watu wakiwa na jambo la kheri, watu wakiwa na shida, watu wakiwa na matatizo, uwe mwepesi kuweza kuwapa mchango wako, ima wa nguvu zako, wa maoni yako, wa elimu yako, wa mawazo yako. Usiwe sababu ya chuki na husda na mgawanyiko baina ya jamii, kadiri ya haja, kadiri unavyoweza, kadiri ya nguvu zako. Ala al-adha ay amil adha lighair, yani hakikisha kwamba ay ala al-adha lighair walwajhi at-talaq, alwajhu at-talaq ni taliq, yani wajhi ambao una bashasha. Ni Muislamu mzuri ni kujitahidi kukinga maudhi kwa watu. Asbiru ala al-adha ay ala adha lighairi, yani watu wakikuudhi uwe mwepesi wa kuvumilia, na uwe na wajhi at-taliq au talaq. Talq manake ni wajihi wa busasa, sio Muislamu kutana na mtu kunje uso, sura mbaya, asirani asirani. Subhanallah, mtu anakusalimia kwa nini akhi? Kwa sababu tabassumu fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu. Ya Sheikh, vipi hali ya akhi, habari ya siku vipi, hamjambo, nyumbani hawajambo, wazima salama huko? Ya akhi, jitahidi, ni sadaqa. Yani mtu ana uwezo Sheikh, hata maskini ana uwezo wa kutoa sadaqa kwa siku, hasa mnapokuwa kuna ugomvi baina yenu, ni mtu hakupendi na hamuelewani. Kutabasamu sio, lakini utabasamu na unaweka chuki kiasi ya kuweza kumfanyia kibaya. Lakini ukiona kwamba ni mtu amkutanisha, lakini amekusalimia khair inshallah, vipi haile nyumbani hamjambo, tabasamu, atabassum, yani albashasha, kuwa na sura ya tabasamu, usiwe abusan qamtarira, usiwe na nyuso ya kujikunja asirani asirani mbele za watu. Maajabu, kuna watu ni asirani hata mbele ya watoto wao, mbele ya familia zao, mbele ya mke wake, mpaka anajisahau hata mbele ya wazazi wake. Kwambia fulani ni kamanda bwana, fulani ni chui, chui binadamu. Alafu chui wa porini naye. Binadamu upashe kuwa chui, unapasha kuwa kama kondo kondo, sungura sungura, tabasamu tabasamu, njiwa njiwa, mbele ya watoto wako, familia yako, upashe kuwa mtu mkakamavu yani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kafal adha minka linnas, jitahidi kwamba usiwe na maudhi kwa watu. Badhlu nada ay al-ata, jitahidi kuwa mwepesi wa kuwa social, mtu wa sosiali, mtu sosiali kwa watu na mtu mwenye kujitolea katika mambo. Asabul ala al-adha lianna al-insana la yakhlu min al-adhiyat min an-nas, lazima uwe na subira kwa sababu hakuna binadamu anaweza kuishi bila kupata maudhi kutoka kwa watu. Walwajhu talq ay talaqatul wajhi, uwe ni mwepesi wa kutabasamu, uwe na uso wa bashasha, uso wa kucheka, uso wa furaha, uso wa utu. Yaani unakuta mtu wako hata kwenye mahfala, kwenye meza watu wako wanakula, mtu sura imejikunja. Yaani kuna watu wengine mpaka wanakuwa na ming'anyari sijui huku, sura inakuwa na mistari kwa kukaa na kunja kunja uso na nini.
Muislamu haruhusiwi kuwa hivyo. Muislamu ni mtu wa bashasha, Muislamu ni mtu wa kucheka, sio uchekecheke mpaka uwe chenga, yani hata kuchukulie poa, hapana. Kuna watu ukichekacheka sana watakuchukulia poa, yani easy. Hapana, sio hivyo nasema, lakini jitahidi uwe na busara na wajihi nzuri mbele ya watu, haswa mtu anapokuja kusalimia, mtu anapokuja kukuaga, mtu anapokuja kuuliza swali la kidini au hata la kidunia. Wadabit dhalika ma dhakarahu nabii sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala fi qawlihi khudh al-afu, khudh al-afu, yani jitahidi kuchukua msamaha kwa watu, ay khudh ma afa wa sahal anin nas, yani jitahidi yale mambo ambayo mfano mtu amekuudhi, mtu amekufanyia kinyume, hajakuua, hajakuondolea uhai, mpuuze, ni kupuuza. Khudh al-afu, yani vitu vingine unavichukulia poa. Yani sio kila vita Muislamu aipigane, na sio kila vita ukiipigana uishinde. Mara nyingi anania, ugararizi, kung'ang'ania, kutotaka kushindwa ndio vinakuja kumpelekea mtu kwenye hasara. Kuna vita zingine ukiziacha zinapita salamu. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, wajinga kukuvaa maneno mengi. Mimi nahisi kwamba kila mmoja angekuwa anafuata maneno ya watu, hautafanya jambo lolote la khair. Huenda hata shekhe huwezi kutoa darasa mbele yenu kuchukulia maneno ya watu, ona kwamba wale hawafai, achana nao, kila mtu lakum dinukum walia dini, thumma la tusaluna yauma alqiyama, kila mmoja kwa kila licho kitenda. Mimi wama ursuna alaihim hafidhin, mimi sikutumwa kuwa polisi juu yao, watajijua kila mmoja na nafsi yake, lakini lazima uwe mvumilivu. Kwa hivyo wala turidu minan nasi an yatuka ala ma tuhibbu lianna hadha al-amr mustahil, usitegemee kwa watu kwamba watakufanyia au watakuja kwako kwa yale yote unayoyapenda wewe, kwa sababu hiyo ni mustahil. Yani ridha nas ghayatun la tudrak, wanasemaga wenye hikima kwamba ridha nas ghayatun la tudrak. Ukiwa na lengo katika biashara zako, kazi zako, walimu wako, ushehe wako, maisha yako, msikiti wako, tabia zako, kazi yako, unataka watu wakuridhie, unataka uridhishe watu. Wanasema hilo lengo hakuna aliyolifikia hata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Isa alayhi salatu wassalamu, Mayahudi hawangekusudia kumusulubu, wala Muhammad sallallahu alaihi wasallama hangepewa sumu kwenye vita vya Khaibar, au hangepigwa vita na wanafiki na Mayahudi na makafiri. Ridha nasu ghayatu la tudrak, kuridhisha watu ni malengo hakuna aliyoyafikia hapa duniani. Sasa ikiwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walitoka hapa duniani hawakuridhisha binadamu, lakini pia usiwe mtu wa kuudhi binadamu kwa kuwa jamaa acha niwafanyie ninachokitaka kwa sababu hawatoridhika. Hapana, wewe tenda wema kisha nenda zako, usitaraji malipo kwa binadamu mwenzako, malipo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin khudh ma tayassar, chukua kile ambacho ni chepesi. Wamru bil ma'ruf wa a'rid 'anil jahilin, kataza mabaya, amurisha mema, jiepushe na wajinga. Wajinga msiwape wafasi. Wa idha khatabahum jahiluna qalu salama.